Kwa niaba ya watumishi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Leo niwapongeze Mheshimiwa Simbachawene kwa kuaminiwa kuwa mdau wa utumishi wa umma nchini. Nikupongeze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Hongereni sana. Lakini nilivyokuwa naangalia sifa zenu, nyote ni wanasheria. Kwa hiyo kuna makusudi na sababu kuwapeleka management ya utumishi wa umma. Mwende mkarekebishe sheria, mwende mkaangalie kanuni, mwende mkaangalie miongozo iliyopitwa na wakati ndani ya utumishi wa umma. Wakati nakupongeza Ridhiwani Kikwete, nikwambia hivi, kuna sheria ambazo wewe hujazaliwa lakini bado ziko kwenye utumishi wa umma. Tumezifanya nazo kama ni imani ya dini, kama ni Biblia na Korani ambavyo huwa havibadiliki. Niwaombe mkazibadilishe. Waheshimiwa wabunge, nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna standing order inayosema kwenda na nyaraka ya serikali nje ya ofisi ni makosa. Lakini leo hii tunatumia hata kwenye vishikwambi hizo nyaraka za serikali. Leo hii tunatumiana kwenye email. Je, ukiambiwa umefanya kosa utatokea wapi? Wakati kuna standing order inayosema hivyo. Ndio maana ya sheria ninazosema tukaziangalie za aina hiyo. Lakini nitaongelea ajira, Mheshimiwa Naibu Spika. Kazi kubwa ya management ya utumishi wa umma ni ajira, ni kuajiri watumishi ndani nchini. Lakini leo TAMISEMI anaajiri, tukikaa Wizara ya Afya itaajiri. Hizo ajira tunazicontrol vipi? Na uko nyuma tulishafanya, wizara zikapewa mamlaka na idara za serikali kuajiri. Shida tuliyopata, serikali ikaamua kuunda sekretarieti ya ajira na katibu wake wa kwanza akiwa ni Daudi Xavier ambaye saizi ni naibu katibu mkuu utumishi wa umma. Ni kwa sababu waliona haiwezekani management ya utumishi wa umma ndio iangalie ajira. Na haya matatizo tunayopata kwamba wameajiri kwa upendeleo, wamefanya nini, ni kwa sababu hakuna ambaye ndiye anayesimamia. Kwa mfano, ulituambia Mama Jenista Mhagama ukiwa waziri wa utumishi umefungua kanzidata, tunakupongeza. Hivi kama hiyo kanzidata ingekuwa inatunzwa na management ya utumishi wa umma na wao ndo wanaajiri, leo hii kulikuwa na sababu ya kutangaza kazi hizi tulizotangaza? Tungerudi kwenye kanzidata tukaangalia wale walioomba nafasi zikawa kidogo wakabaki, ndo wangeajiriwa, kwa sababu tayari walishakuwa wamefanya interview, na hii ingepunguza gharama za serikali za kurudia tena kwenye kuajiri. Hilo ni waombe wanasheria wangu wawili hapo mkaliangalie upya, msimame kwenye instrument yenu. Lakini kuna miundo inayokinzana. Leo hii ukiangalia RS ambayo ni kwa RAS pale ndiye anasimamia halmashauri, lakini niongelee kada ya sheria tu iwe mfano. Mwanasheria aliye kwa RS ambaye kazi yake ni kusimamia wanasheria walio kwenye halmashauri, yeye anaitwa afisa mkuu na analipwa mshahara wa kimadaraka. Lakini wenzake walio kwenye halmashauri ni wakuu wa vitengo na wanalipwa mshahara wa kimadaraka, sio wa kimuundo. Yule analipwa kimuundo au wa kimadaraka. Sasa mtu anayelipwa mshahara wa kimuundo wa afisa mkuu atamsimamia ambaye ni mkuu wa kitengo analipwa marupurupu yote? Kazi tunaitegemea ipatikane sawa? Ndio maana mikataba mingine inapita ya kiajabu ajabu, kwa sababu huyu mmeshamdogosha, hawezi kumsimamia mtu ambaye anamzidi mshahara na cheo. Nalo mkaliangalie. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee faragha ya viongozi. Viongozi wetu tunasema mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na nyie waheshimiwa wabunge. Kwa nini inaonekana labda viongozi wa sasa hivi hawana maadili mazuri? Ni kwa sababu tumewaondolea haki yao ya faragha. Viongozi wetu, kuwa waziri Mheshimiwa Jenista kukutoi kwenye raha zako zingine. Lakini zamani mlikuwa na faragha, mlikuwa na Leaders Club, mlikuwa na mikoani sehemu za kukaa viongozi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo pale ukikaa hata ukiburudika na bia moja ukadondoka, wanakubeba viongozi wenzako na hutalisikia mitaani. Lakini leo Hamna pa kukaa, mkafanya faragha zenu, na hilo limeonekana kama hakuna maadili, lakini maadili ni yale yale, watu ni wale wale. Sasa niwaombe Leaders Club ikarudi management ya utumishi wa umma. Hapa Dodoma mjenge Leaders Club ya viongozi kwenda kupumzika baada ya saa za kazi, na hii inasababisha hata dokumenti za serikali kuliki, kwa sababu zamani ukienda Leaders Club unampelekea katibu mkuu dokumenti au waziri, aliye pembeni ni waziri mwenzake au katibu mkuu mwenzake. Lakini leo tukikuletea Morena, kuna simu zingine zinapita mita 200 inavuta document unaikuta magazetini. Turudishe hizo faragha. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Spika, niongelee vyuo vyetu vilivyo chini ya management ya utumishi wa umma. Hivi vyuo, kila chuo kilianzishwa kwa maana yake. Chuo cha Uwaziri Tabora kilikuwa ni kutoa masekretari mahiri, masekretari wenye stenographer. Leo tunao, kwa sababu chuo kile sasa tumekibadilisha. Kumekuwa na miundo mingi pale, masomo mengi pale, kimekuwa ni cha kibiashara. Lakini iko wapi IDM Mzumbe, ambapo watu walikuwa wakishakuwa maafisa wakuu mnapelekwa pale kufundishwa uongozi, kufundishwa uzalendo, kufundishwa maadili? Leo iko wapi? Ndio maana tunaona maadili hayapo. Watu wanateuliwa hawajapelekwa mahali popote kupikwa. IDM imebadilika. Leo ukitafuta historia yake iliyoianzisha haipo tena. Lakini chuo cha utumishi wa umma Magogoni kilikuwa ni chuo cha kurefresh watumishi walio kazini. Leo hii tumeweka wanafunzi wanaotoka shuleni moja kwa moja, yale maadili yake yameondoka. Niwaombe mwende mviangalie vyuo hivyo. Leo hii hatuna wa kuzalisha hata mastenografa wa kuja hapa bungeni, wa kwenda mahakamani, wa kwenda kwenye taasisi za nje zinazokuja hapa. Hawapo, hawazalishwi kwa sababu tayari vyuo tumeshavichanganya.
Asante, asante Mheshimiwa. Kengele ya pili.
Mheshimiwa, naomba kuunga hoja mkono.
Mheshimiwa Kwezi, jiandae.